Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 2 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukusogezea habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Ukweli na Uwazi, pamoja kabisa na gazeti la Sport Extra, pasipo kusahau gazeti hili la Sport Uelekeo sambamba kabisa na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Max Nzengeli azua hofu, Max Nzengeli azua hofu. Ni katika mechi ambazo amekwisha kucheza ambako spidi yake ya mpira ni 64.7 KPM, umbali wa mita 70 ndiko ambako anaweza kufanya maajabu. Lakini pia Maxi anaonekana katika habari picha hapa ambapo aliweza kupiga shuti ambalo liliweza kwenda kwa sekunde 10 na moja kwa moja mpaka likaweza kutua nyavuni ndani ya dakika 78. Bao la tano kama alipiga pasi ndefu kisha ikaingia umbali wa kama mita 70 kwa sekunde 10 kwa kwenda kufunga. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mabao 4 aliyoyafunga katika michuano yote, huku mabao 19 aliyoyafunga kwenye Yanga kwenye mechi 6 na mastaa 9 ambao wameweza kufunga Yanga hadi sasa. Kocha atoa tahadhari mapema, sema Yanga hii ni hatari. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linamuonesha Chama pamoja na Onana, na habari hii inasema Chama Onana wapewa kazi maalum ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Chama Onana wapewa kazi maalum ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sajili za lala salama bara, huku Novatus kuivaa Barcelona Ulaya. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, jinsi usajili ulivyofungwa kibabe Ulaya. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumekucha CAF Super League, idadi ya klabu 8 zitakazoshiriki michuano hiyo mipya. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Max Nzengeli, lakini pia namuona Zouzoua, lakini pia yupo Stephane Aziz Ki wakiwa katika kona kibendera wakishangilia baadhi ya mabao ambayo yaliweza kufungwa miongoni mwa michezo ambayo iliweza kuchezeka hapo nyuma. Na habari hii inasema Young Africa mambo moto, huku Simba Sport Club yaongeza dozi kwa mastreka. Robertino atambulisha mbinu mpya huku Manula akirejea katikati ya uwanja kuweza kufanya mazoezi na kuweka mwili sawa kurejea katika mashindano mapya, huku Al Merrikh yavunja mapumziko Yanga katika kurasa 7 na kurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwana wa Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Aishi Salum Manula, golikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo jana amekwisha kuanza mazoezi mepesi kuweza kuhakikisha kwamba anaweka mwili sawa ili kuweza kurejea katika hali yake ya kila siku. Aishi Manula aanza mazoezi mepesi Simba. Aishi Salum Manula aanza mazoezi mepesi Simba, kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam TV sasa kuonyesha ligi ya Kenya miaka 7 bilioni 23, ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjerumani Middendorp ndiye kocha mpya wa Singida Fountain Gate katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Novatus Dismas ahamia Shakhtar Donetsk ya Ukraine katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club wajiandaa kuweza kuimaliza Al Merrikh katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha beki wa Yanga Dickson Kibabage, na habari hii inasema beki wa Yanga Kibabage aongozwa Taifa Stars. Beki wa Yanga Kibabage aongezwa Taifa Stars. Kisa ngoma Baleke bosi Simba tamba na ubingwa. Kisa ngoma na Baleke bosi wa Simba atamba na ubingwa katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiungo Simba Yanga hii inatisha chini ya kocha Gamondi. Kiungo wa Simba asema Yanga hii inatisha chini ya kocha Gamondi katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika msanii Haitham Kim afariki dunia akiwa hospitali ya Rufaa Temeke katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji na golikipa nambari 1 wa kikosi cha taifa timu ya Tanzania Taifa Stars na Simba ni Aishi Salum Manula, na habari hii inasema Manula awarudi mdogo mdogo, Manula anarudi mdogo mdogo katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Kibabage aongeza nguvu Taifa Stars, Kibabage aongeza nguvu Taifa Stars, huku Phillips akubali kutua Celtic kwa mkopo katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Dickson Kibabage, lakini pia yupo waziri wa nishati lakini pia na michezo hapa, ikionyesha baadhi ya Watanzania ambao wameweza kukabidhiwa bendera ya Tanzania kwenda kulipambania na kuipeperusha vyema bendera hii ya Tanzania. Na habari hii inasema Kibabage aongezwa katika kikosi cha Taifa Stars, Kiungo Stars kuwakabili Baden UEFA katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Inonga Kramo warejea Simba, Inonga Kramo warejea katika mazoezi ya Simba, huku kamati ya shusha Rungu Tabora United katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Steve amshukuru Uwoya kwa kumshika mkono katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tunaliangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Msanii wa mziki wa Bongo Flava Haitham Kim ambaye amekwisha kutangulia mbele za haki, rest in peace Haitham Kim. Na habari hii inasema Taifa Stars hakuna kulala, Taifa Stars hakuna kulala. Gamondi abadili mapigo, Yanga aweka awapeleka mastaa wake fukweni gym. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club kazi kazi kimataifa, huku msanii Haitham Kim afariki dunia katika hospitali ya Temeke hapo jana Septemba 1 majira ya saa 6 za mchana ndiko ambako mauti uliweza kumkuta Fatuma Isafeti, mchezaji wa Simba Queens mwenye ndoto za kucheza soka nje ya nchi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Dr. Ndumbaro awaibua wadau katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha hapa ikionyesha wa viongozi na wawakilishi kutoka katika benki ya NMB, lakini pia pembeni yupo mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga, na habari hii inasema milioni 130 za NMB kusapoti bonanza la bunge leo hii. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika mrithi wa mikoba ya Hans Pluijm huyu hapa Aishi Salum Manula aanza mazoezi mepesi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni kipa namba 1 wa Simba Sport Club, na Diamond amesaidia kukuza mziki wa Afrika Mashariki. Katika ukurasa 7 gazeti la Jamvi la Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Freeman Mbowe, lakini pia kwa mbali yupo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Doto Biteko, na habari hii inasema Mbowe atoa msimamo wa maridhiano katiba. Mbowe atoa msimamo wa maridhiano katiba. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Samia ni kivumbi mwakani, Samia ni kivumbi mwakani, amtaka Waziri Mchengerwa kuweza kuungana na kujipanga kwa uchaguzi wa serikali za mtaa 2024, ataja siri za mabadiliko akigusia mageuzi ya ufanisi katika kuhudumia wananchi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango asema ni mabadiliko ya magoli, Kinana agusia ilani. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika jinsi bodaboda alivyotengeneza fursa za ajira kwa wanawake, jinsi bodaboda alivyotengeneza fursa za ajira kwa wanawake. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watanzania watano wafariki kwa ajali ya moto iliyoua 74. Watanzania watano wafariki kwa ajali ya moto iliyoua 74 huku wawili mbaroni kwa tuhuma za mauaji bilionea wa madini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia aanika siri za pangua pangua ya mawaziri. Samia aanika siri za pangua pangua za mawaziri. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti maalum, anayedaiwa kunajisi mwanaye atoroka akiwa mahabusu polisi. Anayedaiwa kunajisi mwanaye atoroka akiwa mahabusu polisi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamanda asema choo kilitumika kulaghai askari. Kamanda asema choo kilitumika kuweza kulaghai Askari mpaka huyo mtuhumiwa akaweza kutoroka. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yaongoza dozi. Simba Sport Club yaongeza dozi. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matatani tuhuma za kuwa mkwe kisa kutolipa mahari. Matatani tuhuma za kuwa mkwe kisa kutolipa mahari. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wawili wauawa na tembo wajipiga selfie. Wawili wauawa na tembo wakijipiga selfie. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anawaapisha mawaziri ambao wamekwisha kuwateula katika baraza la mawaziri, na habari hii inasema Rais Samia ataka spidi kwa wateuliwa. Rais Samia ataka spidi kwa wateuliwa, wataka kwenda na kushika kiapo walichokiapa kwa kusimamia katika nafasi zao, huku wasema mabadiliko anayofanya sio adhabu bali ni kuimarisha utendaji kazi serikalini, huku amsifu Mchengerwa na kuweza kumtolea mfano wa kuigwa katika utendaji wake wa kazi. Awashukia mitihani mizito Slaa na Mnyeti, awaambia sasa waige kazini. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chuo cha DMA chapongezwa kuweza kutoa elimu ya ubaharia Zanzibar, huku Dr. Kusiluka ahimiza madini kwa katibu naibu katibu wakuu. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANAPA yatoa onyo kali juu ya vitendo vya ujangili ndani ya hifadhi za taifa, huku Rais Samia avua hadhi ya ubalozi wa Dr. Slaa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Machinga sauti ya Wanyonge ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anawapisha mawaziri ambao wamekwisha kuwateua na katika nafasi tofauti tofauti katika baraza la mawaziri. Na habari hii inasema Rais Samia asema mkasimamie kiapo, awataka wateule kuishi katika kiapo chao na kusimamia katika nafasi zao, huku ataka spidi katika utekelezaji wa maendeleo na kuwatumikia wananchi. Katika ukurasa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Slaa apigwa chini hadhi ya ubalozi, Slaa apigwa chini katika hadhi ya ubalozi, Samia amvua hadhi ya ubalozi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango asema Rais Samia anapanga safu ya ushindi kuelekea 2025, huku TANAPA yaonya majangili kuzunguka hadhi hifadhi ya taifa. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine. Katika gazeti hili kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais Samia akiwaapisha mawaziri ambao wamekwisha kuteuliwa katika baraza la mawaziri, na habari hii inasema Samia abana viongozi wataka waweke chachu ya mabadiliko ya maendeleo, awakumbusha kutochukulia poa kiapo cha maadili. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Dr. Slaa avuliwa hadhi ya ubalozi, ukurasa 5 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango ataka kusimamia falsafa za Rais Samia, huku CCRBT ya tahadharisha kope bandia kwa urembo kuwa ni chanzo cha kuharibu macho. Lakini pia serikali yatangaza bei elekezi za mbolea. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkwe adaiwa kuweza kuua kwa deni la mahari ya shilingi 500,000, huku watumishi 17 wafukuzwa kwa kuweza kukutwa.
Na vifaa vya serikali. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru, ukweli daima kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia aandika historia, Dr. Rais Samia aandika historia. Habari hii imeweza kupewa undani zaidi ambapo inasema Rais Samia awapisha viongozi Ikulu ya ndogo ya Zanzibar huku kwa mara ya kwanza na kuwapa majukumu mazito. Ataja sababu za mabadiliko ya baraza la mawaziri, agusia uwajibikaji na kuweza kujishusha kwa wananchi, huku Dr. Mipango na Dr. Mwinyi Kinana nao watoa maelekezo kwa viongozi wakiwa katika utendaji kuchochea maendeleo. Ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wavuvi kupewa mbinu mpya za kuvua samaki tiki teknolojia. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakazi Ngorongoro watoa tamko kuhama Msomera. Wakazi Ngorongoro watoa tamko kuhamia Msomera. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tamasha la Kizimkazi na ukuaji wa uchumi, huku Majaliwa serikali inarudishwa uwekezaji katika sekta ya madini. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kizungumza na majaji wakuu nchi 16 katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasanii wamlilia Haitham Kim katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii ambayo inamhusu msanii ambaye amekwisha kupoteza maisha hapo jana Haitham Kim katika hospitali ya taifa ya rufaa ya Temeke. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yupo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Dr. Slaa. Na habari hii inasema Dr. Slaa avuriwa hadhi ya ubalozi. Dr. Slaa avuriwa hadhi ya ubalozi. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ilisema amevuliwa ubalozi huo kuanzia Septemba 1, 2023. Slaa ateuliwa kuwa balozi Novemba 23, 2017. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika serikali yaonya kutumia nyaraka zake kwenye mitandao ya kijamii. Serikali yaonya kutumia nyaraka zake katika mitandao ya kijamii, huku Mpango amtaka Waziri Slaa kuhakikisha anatatua kero za ardhi, na auawa kisa adaiwa kushindwa kulipa deni la mahari ya shilingi 500,000. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape afungua kikao cha mawaziri PAPMO, huku Manula arudi mzigoni mdogo mdogo katika mazoezi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni habari ambazo zimeweza kujumuishwa na kuweza kuandikwa kunako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, lakini pia kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana kwa kwamba umekwisha kujumuika katika familia hii ya Sanga TV ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia watazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima na sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.